Hello, habari. Karibu kwenye chumba cha tatu. Na leo tunakifungua. Kumbuka chumba hiki huwa kinaangazia kwenye mahusiano tu ya kimapenzi. Kuna jambo kubwa leo limenifanya tuje tuzungumze tena baada ya muda mrefu sana. Nimesikiliza wimbo wa Ken Rogers unaitwa Buy Me a Rose. Wakati nausikiliza nikajikuta najiuliza, hivi wapo kweli wanawake wa namna hii kwenye jamii yetu? Lakini sikuishia tu kwenye jamii yetu, nikabaki najiuliza, wapo duniani? Huenda walikuwepo wakati wimbo huu unatoka. Ndio maana Don Williams alipata uthubutu wa kuimba mashairi ya wimbo huu kwa sababu ilitoka 99. Lakini mazingira ya kawaida, nataka nikushirikishe na wewe. Kwenye comment yako hapo unaweza ukapitisha comments ukaniambia unavyoona wapo katika wimbo huu. Ken Rogers anamzungumzia kijana wa kiume ambaye alifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba mwandani wake, mwenza wake, mkewe, mpenzi anapata kila kitu cha fahari katika huu ulimwengu kwa sababu alikuwa na uwezo. Ndio katika ushairi wake sehemu moja anasema, he worked hard to give her all he thinks she wants, 3 car garage and her own credit card. Akiwa na maana ya kwamba kijana alijitutumua, alifanya juhudi za kila aina ili atimize au akidhi haja ya yale ambayo anadhani kwamba mpenzi wake huyo ndio anayoyahitajia. Alikuwa na garage tatu za gari. Garage hizi sio zile za mafundi kutengeneza, Kwa wenzetu zile vyumba vya kuhifadhia magari za ndani, alafu unafunga na mlango wako, ya tatu zile. Lakini credit card yani ATM card akahakikisha kwamba mwenza wake huyu anayo, ili pale anapotaka kufanya jambo lake lolote hana haja ya kumtafuta yeye ili anani. He pulled it later woke her up with a kiss of good night. If he could only read her mind, she said. Anasema alipokuwa anamwamsha basi alikuwa akimpa busu la usiku mwema. Lakini kama angelisoma angeweza kuyatambua yapitayo kichwani mwa mpenzi wake, angeshangaa sana. Lakini anasema she said kwamba yule mwanadada akamwambia Ken Rogers nini haswa yeye anakitaka. Akasema, buy me a rose, call me from work, open the door for me, what will it hold? Lakini chukua hii point ya kusema buy me a rose, call me from work, open the door for me. Yani mtoto wa kike alichokuwa anakitaka huyu amnunulie maua rose. Kwa kwetu hapa Zanzibar mwanamke anakwambia usihangaike sana, tafutie tu shada la shokishoki, na wakati nalitaka kulila basi wewe ndio nilishe kwa mdomo. Unajua kitu ya Kiswahili nakula, Nyam nyam wanaipenda. Joking, utani, utani. Lakini mfano hivyo, wakati umehangaika kumtafutia gari, umehangaika kumnunulia seti ya dhahabu, sijui umenielewa, Sivyo vitu anavyovitazama. Unanielewa naposema kwamba nilijiuliza kweli wanawake wa namna hii wapo? Kwenye chumba cha tatu, please, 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 please pitisha comment yako, lakini mwisho nitakujuza wapo au hawapo. Show me you love me by the looking in your eyes. Nionyeshe unanipenda kwa kutazama tu kwenye macho yako. Sio ile la kupenda hani, unajua mimi bila wewe siwezi, usiondoke baby. No. Mwanadada huyo anataka akimtazama tu mpenzi wake kwenye macho awe anapata picha ya kwamba jamaa ananipenda sana. Na anamwambia mwisho, those are little things I need the most in my life. Kwamba hivyo ndo vitu vijidogodogo mno ambavyo mimi navihitaji kwenye maisha yangu, zaidi ya haya mambo makubwa ambayo unanifanyia. Wapo kwenye jamii yetu au ni wale wa mwaka 99 wakati Ken Rogers anaimba wimbo huu? Wapo. Kaitafuta wimbo Buy Me a Rose, jaribu kusikiliza ujumbe uliokuwepo. Wapo. Nadhani moyo wa kupenda bado haujabadilika. Wapo wanawake ambao wamefanya uwanja huu wa mapenzi ni biashara.
Wapo wazazi ambao wameufanya uwanja huu ulingo wa mapenzi kuwa ni biashara. Hata mahali zao tu wanavyozitaja unaona kwamba ni kama anamuuza huyo binti. Na hapo wadada, kama huwezi kumnunulia macho matatu, hakuna usafiri, atapanda daladala hata kuelewa. Na mwingine hata kama atapanda daladala, lakini kuna fashion za watoto wa mjini kila zikiingia, kama hata zipata basi atatafutwa mwenzeko wa pembeni akidhi hayo mahitaji. Atatafutwa tu kwenye mazingira ambayo hata hutaki wala hata kuhurumia kwa kiasi gani wewe unajaribu kufight, unajaribu kupambana, unajaribu kupigana ili mfike kwenye malengo au utimize kila kitu ambacho yeye anakihitajia. Na moja ya dhambi kubwa ambayo ipo hasa kwenye jamii yetu hii ni ile hali ambayo mwanamke anadhani yeye ndo mwenye haki tu ya kutimiziwa na mwanaume. Wakati watu wanapigana na mfumo dume, wanapambana na mfumo dume, wanapambana kumweka mwanamke na mwanamume katika usawa fulani, hili hawajawahi kulitizama kwamba tunapokuwa kwenye ndoa kila mmoja ana haki ya kumtimizia mwenzake kwa namna moja au nyingine. Sio mwanaume tu ndo anatakiwa kutimiza. Yaani mwanamke hata akiwa na uwezo anaweza asinunue chakula, asinunue chochote, hata kama fedha anayo. Wapo wachache mno kwenye 100% ambao wanathamini huo upendo wako tu. Ukweli tuambizane, kwenye 100% kuna 5% ya wanawake ambao ukibahatika mshikilie kweli kweli. Mapungufu mengine madogo madogo weka pembeni. Humwendeshi kama wanavyokwenda wanawake wa kileo, na bado yuko na wewe na husikii cheating za pembeni. Mnaishi maisha yenu loko kabisa, si watu wa viwanja, wala haendi sehemu anazoenda shoga zake akatizama kwenye picha akavutia. Mshukuru sana huyo mwanamke. Buy me a rose. A little things. Kuna vitu vidogo vidogo tu wanawake wakati mwingine wanavihitajia. Wapo wanawake wa namna hiyo katika jamii yetu? Hili ndio swali ambalo nilitaka niliache na wewe upitishe comment yako. Mimi ukiniuliza swali hilo nitakwambia hawapo. Na maana ya kusema hawapo, unajua katika 100% kukiwa kuna kundi la 5% ndilo lipo na 95% halipo. Usiseme wapo. Hawapo. Hawapo. Hawa wa siku hizi ni wale ambao shoga zake 10 wana macho matatu. Hawezi kumfanya akatumia simu ya tochi au akasimia smartphone fulani ya kawaida tu. Huwezi. Utamkuta siku kainunua, na hata ukihoji hutapata majibu yanayofurahisha. Never. Ukimkuta akakuvumilia mazingira hayo, mshikamane sana. Buy Me a Rose ya Kenny Rogers leo imenifanya nijiulize maswali mengi sana sana baada ya kusikiliza wimbo huu. Asante na usiache kusubscribe Jarida la Simulizi. Tuna mengi sana. Mbali ya chumba cha tatu, simulizizasauti zitakuja. Hii ni sauti ya kijana wako mwenenu Bin Nasib. Napatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook,